Rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Sheikh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tukiwa katika mwezi 8 wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, jana tuliingia kutaja kwamba kuna vitu vilibakia walibakisha kina Nabiullahi Musa na Nabiullahi Harun ala nabina wa alayhima afdalu salatu wassalam. Kasema fabaqiya inda bani Israila ba'du, yani baada wafati Musa wa Harun arba'atu ashya yatabarakuna biha, kulibakia vitu ambavyo kwa Bani Israili baada ya kufa Nabiullahi Musa na Nabiullahi Harun, vitu vinne wakitabaruku navyo vitu kama hivyo. Mambo haya yameanza zamani, watu kutabaruku na vitu vya watu wema. Sasa sisi umma huu, umma bora, tuwe tunayo hayo mambo, tunakatazana watu wasitabaruku na vitu hivi, yani wakose zile athari za watu wema. Al-awwal, kitu cha kwanza, shay'un min alwahi au min rudadi alwahi. Kitu cha kwanza ni kitu katika zile mbasho, zile mbao zile zilizotoka peponi aliyoletwa na Nabii Musa, zilizoandikwa Taurati, au min rudadi alwahi, au tukana vipande cha mbao moja ile katika vipande vile, allati, vipande ambavyo alwahi, mbao ambazo hizo mbasho hizo, nazalat fiha Taurah, imeshuka ndani yake Taurah. Lakini Taurati ilikuwa maktubu, imeandikwa ndani yake. Kitu cha kwanza hicho. Athani, kitu cha pili, imamatu Sayyidina Haruna alayhi salam, kilemba cha Nabii Harun alayhi salam. Athalithu, kitu cha tatu, asa Sayyidina Musa alayhi salam, fimbo ya Nabii Musa alayhi salam. Arabi ya nne, qafizu min almanni alladhi anzalahu Allahu alayhim fi saharai Sina fi ti. Qafizu ni chombo cha kupimia vyakula, ndio nilivyokifahamu. Tena kama kina maana nyingine Allahu alam. Min almanni, ambayo kilikuwa kinatokana na manna, alladhi anzalahu Allah, manna ikituliwa ndani, anzalahu Allah alaihim, Mwenyezi Mungu amewateremshia Bani Israili juu yao, fi sahara Sina fi ti, katika jango la Sina, fitihi, katika ule muda ambao wamekaa miaka 40 wenye kutoshea, manake wameduaa, hawana pa kwenda, hawajui waelekee wapi. Lianna bani Israila lamma jawazu al-bahra wantaqalu ila sahara Sina, kwa kuwa hao Bani Israil zama walipopituka kuipita ile bahari wakaokolewa na Mwenyezi Mungu kutokana na Firaun, wantaqalu ila sahara Sina, na wakagura wakaenda mpaka kwenye nini jangwa la Sina. Makathu fiha 40 sana, walikaa miaka 40. Jaala Allah lahum fi nahari sahaba yudhalliluhum, Mwenyezi Mungu aliwajalia kivuli kikawa kinafunika. Tazama watu hao Mwenyezi Mungu alivyowaneemesha. Kila utakaposoma ndani ya Qur'an utakutana na aya Mwenyezi Mungu anawahutubu wa Bani Israili hao, namna Mwenyezi Mungu alivyowaneemesha, kivuli kinawafunika wao. Umma huu mambo haya hayakupatikana. Kivuli kilimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma huu. Wakati huo wao kivuli Mwenyezi Mungu aliwafunika kwa kivuli. Dhallalahum Allahu bilghamami, Mwenyezi Mungu aliwafunika kwa kiwingu. Wajaala lahum billayli siraj fi llaili allati laysa fiha qamar yudhi'u lahum badala alqamar, akajalia ndani usiku kuna taa zikawa zinawatolea mwangaza wao katika usiku ambao hakuna mwezi, kiza siku nyeusi, kawatolea taa, ikawa sasa wao wanamurukiwa, wanapata mwangaza jangwani huko kwenye Sahara, taa zile zinatolea mwangaza badala ya mwezi. Tazama neema hiyo. Wa anzala Allahu alaihim fi tilka sahara, Mwenyezi Mungu akawateremshia ndani ya jangwa hilo, hiyo sahara hiyo, hiyo jangwa hilo, aklu, yani uklu minas samai, chakula kutoka mbinguni. Wa huwa almannu wasalwa, manna na salwa. Kullu yawmin, kila siku, yajiduna ala alashjari, wanakuta iko kwenye miti vitu hivyo, habari hizo. Wa huwa maddatu lazijatun, Yukalu bilkhubz, nayo ni mada hiyo, sampuli ya chakula ni lazijatun, inateleza kama pudding mfano vile au faluda au custard zile vitu vya kuteleza teleza hivi uliwa kwa mkate. Lakini wasalwa, hiyo ndio maana wasalwa. Na salwa ni kitu gani? Tairu simani, ndege. Ndege hao walikuwa wana miili au si vijidege tu vimbamba videge wameshiba. Yati tairu yajidunahu matbukhum ma bakia illa taakulu, wanakuja ndege, yajiduna, wanamkuta ndege huyo matbukhun, ameshapikwa, ma bakia illa taakulu, habaki ila wao wanamla. Fawqa al-ashjar, wanakuwa kwenye miti. Hadha huwa salwa, hii ndio salwa. Mshairi anasema laqusu sha'irin talifin ghairi malihin bighairi idami walladhi ya'lamu an-najwa ala al-faqri fi dari al-habibi Muhammadi aladhu ala qalbi min al-manni was-salwa. Anasema laqarsu sha'irin, mkate huu wa unga shairi, talif na ambao ulikuwa muntini, manake unanuka, ushakaa tena muda mrefu, ghairi malihi, sio mtamu, bighairi dam, tena basi na kitoweo. Walladhi ya'lamu an-najwa, na hapa kwa yule ambaye anayejua minong'ono, ala alfaqri, juu ya ufakiri, kwa na hali kuwa na ufakiri, fi dari alhabibi Muhammadi, ni kaka hali kama hiyo katika mji wa Mtume sa salam, nao ni Madina. Aladhu ala qalbi min almanna wasalwa, ni kitu nasikia ladha zaidi katika moyo wangu kuliko hiyo manna wa salwa zilizoteremshwa mbinguni. Anasema huyu mshairi, fahadha almannu alladhi kana yanzilu alaihim ihtafadhu minhu biqafizin, basi wakawa hii ndio manna, almanna hii ambayo manna tulizungumza hiyo chakula hicho ambacho ilikuwa kinateremka juu yao, wakakihifadhi hiyo manna biqafizi, na hicho chombo hicho nilichotaja. Warudhadhu alalwahi allati unzilat fiha Taurah, na hizi mbao ambazo zilikuwa zimeshushiwa ndani yake Taurat. Wa imamatu Harun, na kilemba cha Harun. Wa asa Musa, na fimbo ya Nabii Musa alayhi salam. Hadhihi alarba'atu, hivi vitu vinne hivi, jaaluha fi tabutin, wakaviweka ndani ya sanduku, yatabarakuna biha, wakitabaruku navyo vitu hivi. Haya mambo yameanza zamani, watu wenye akili hufanya mambo kama haya. Vitu vya watu wema wakavihifadhi, wakawa na tabaruku navyo, na vina athari, vinaleta athari. Wewe sema tu bida, kataza watu wako, lakini watu wengine watanufaika navyo vitu kama hivyo, kwa sababu dalili ipo mpaka ndani ya Qur'ani, watu kutabaruku na vitu vya watu wema na kutabaruku na watu wema na kutabaruku na sehemu za watu wema. Zipo dalili ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha aradu harba, wakitaka kupigana vita, qaddamu tabuta tabarrukan. Naam, wakitaka kupigana vita wanalitanguliza ile sanduku mbele, hali ya kutabaruku, amamahum, linakuwa liko mbele yao. Fayansuruhumullahu tabaraka wa taala. Nasikia maneno hayo, Mwenyezi Mungu ndiye anayewanusuru kwa kuwa wao wenyewe wamethamini hichi kitu hichi au hivi vitu ni vya watu wema, basi Mwenyezi Mungu anawakubalia kwa sababu ni jambo limekubalika ndani ya sheria, ananusuru. Wastamara hadha tabut, likaendelea ili sanduku, fihi hadhihi al-arba'atu al-khasail, ndani yake kuna vitu hivi vinne hivi tuliotajwa: imamatu Harun, fi kilemba cha Nabiullah Harun, wa asa Musa, na kilemba cha Nabiullah Musa, wa qafizu min almani, na hicho kipimo hicho kama mfano wa pishi, lakini kipimo kikubwa, wa rudhadhi suhufi, na vile vipande vya sahifa vile katika vya ile lahu allati anzala Allahu fiha Taura, ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani yake Taurat. Wa hadha qawlu Thauri, na hii ni kauli ya Imam Thauri rahimahullah. Dhakara hadhihi al-arba'ata al-ashya, ametaja vitu vinne hivi. Qala, akasema innaha al-baqiyatu al-madhkuratu fi al-aya, hii ndio bakia iliyotajwa ndani ya Qur'ani.
Faqala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi rahimahullah anasema ikhtalafa fi al-baqiya au ikhtulifa fi al-baqiya, kuna khilafu katika hii neno baqiya, ala aqwalin, juu ya kauli nyingi. Asa Musa wa asa Harun, mambo yamegeuka, sio kilemba cha Harun tena, fimbo na Nabii Musa na fimbo na Nabii Harun. Wa rudhadhu alwahi, na vile vipande vya ile lawh, liannaha inkasarat hina alqaha Musa, kwa sababu ilivunjika wakati Nabii Musa alipotupa chini zile alwah. Qalahu Ibn Abbas, na amesema maneno haya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Zada Ikrima, Ikrima naye kazidisha, anasema at-Taurah ni Taurati kasema. Waqala Abu Saleh al-Baqiya, Abu Saleh anasema rahimahumullah, anasema asa Musa wa thiyabuhu wa thiyabu Harun, fimbo ya Nabii Musa na nguo zake na nguo na nguo fimbo ya Nabii Musa na nguo zake na nguo za Nabii Harun. Walauhani min at-Taurat, na zile mbao mbili za ambazo ndani mna maandishi ya Taurah. Waqala Atiya ibn Sa'di rahimahullah, hiya asa Musa, ni fimbo ya Nabii Musa, wa asa Harun, na fimbo ya Nabii Harun, wa thiyabuhum, na nguo zao, wa rudhadhu alwah, na vile vipande vya ile alwah. Waqala Thauri, Ath-Thauri kasema minan nasi man yaqulu albaqiya qafiza, katika watu kuna wanasema hii bakia ni ile kafiza tuliyosema, kile chombo kile ilikuwa ambayo ndio wakitilia ndani ile manna. Min fi tastin min dhahabin, inatokana na inatua ndani ya tasa iliyokuwa la dhahabu. Wa asa Musa, na asa ya Musa fimbo yake, wa imamatu Harun, kilemba cha Harun, wa rudhadhu alwahi, na vile vipande vya hizo mbasho mbao hizo. Hizo zote ni akwali. Wa minhum man yaqulu, kuna wengine wanasema hivyo vitu alasa fimbo, wanaalani na viatu pia moja. Wa maana hadha ma ruya min anna Musa, na maana haya ni yale ambayo yalipokewa kutokana kwamba na huyu Nabii Musa lamma jaa qaumahu bil alwah, zama alipowajia watu wake na ile alwah mbao zile alipokea kule kwenye miqat, fawajadahum qad abadu alijla, akawakuta wanaabudu kindama, kitoto cha ng'ombe kile. Alqa alalwaha ghadaban fatakassarat, akazitupilia mbali zile mbao kwa sababu ya hasira, zikavunjika. Fanuzia minha ma kana sahihan, zikachukuliwa zile ambazo zilikuwa nzima zisizovunjika, Mwenyezi Mungu asichukue, sema malaika akachukua. Wa akhadha rudhadha ma takassara, akachukua Nabiullahi Musa zile vipande vilivyokatika. Fajalahu fi tabut, akazitia ndani ya ile sanduku. Waqala Dhahaku albaqiya, Dhahak bakia kasema nini? Bakia ni nini? Dhahak kasema rahmatullah alayhi, aljihadu wa qitalu al-ada, bakia ni jihadi na kupigana vita na maadui. Hiyo ndio khilafu kuhusu bakia iliyotajwa ndani ya Qur'ani, tutakuja kuisikia hiyo aya. Fakanu yuqaddimuna dhalika tabut amamahum, basi kama tulivyoeleza, wakawa wanalitanguliza ile kaburi nini sanduku mbele yao, fil harbi fil hurubi, katika vita. Fayansuruhumullahu ala a'daihim, Mwenyezi Mungu akawa anawanusuru juu ya maadui zao. Ipo katika Jamiu Bayani atafsiru Tabari, tafsiru Tabari, ipo katika tafsiru Tabari inaitwa Jamiu Bayani, mjaledi yani juzuu ya 5 ukurasa 316. Wastamaru ala hadha muddat, ikaendelea juu hadhi, wastamaru ala hadhi muddatan, wakaendelea juu hali kama hii, wakitaka kupigana vita wanachukua sanduku lile ambalo ndani mna vitu kama hivyo, athari za watu wema wanaleka mbele wakienda vitani, na huku wakishinda kwa sababu ya kutabaruku nalo sanduku hilo. Hata madhat alaihim sininu adida, mpaka ikapita miaka mingi kuwapitia wao. Wa aradu an yuharibu Jaluta, wakataka kupigana vita na Jalut. Sasa faqad kana hakiman dhaliman fi Filistin, Jalut huyu alikuwa ni hakim dhalim, ni dhalimu mkubwa fi Palestine, katika mji wa Palestine. Maana yake alikuwa ndio kama rais kiongozi. Watalabu min Allahi an yaj'ala alaihim malika yakunu raisahum, hawa jamaa wakamwomba Mwenyezi Mungu, wakamtaka Mwenyezi Mungu awajalie wao wawe na mfalme kiongozi, mfalme yakunu raisa, awe raisahum, awe Ni kiongozi wao. Fakhtara Allahu lahum Taluta fi alquran, Mwenyezi Mungu akachagua Talut katika Qur'ani akasema, faqalu, sasa akasema Mwenyezi Mungu, wale wakasema sijui, wamal alamatu dalatu ala anna Allah ikhtarahu, nini alama itakayojulisha kwamba Mwenyezi Mungu kamchagua huyu Talut? Huyu mtawala hakim dhalim anaitwa Jalut, na Mwenyezi Mungu atamchagua mtu anaitwa Talut. Qala lahum nabiyuhum, mtume wao akawaambia, baada an auha Allahu ilayhi, baada ya kutuma wahi kumtumia wahi mtume wake huyo, na nafikiri ni mtume Nabii Daud alikuwa huyo. Innal alamata, vile mtume anasema innal alamata, hakika alama, ay alamatu mulki Talut, alama kwamba huyu Talut utakuwa ufalme ni wake. Annahu yati tabutu tahmiluhu almalaikatu baina samai wal ardi ila indihi, watakuja na lile sanduku, yani litakuja lile sanduku, tahmiluhu almalaika, wamelichukua sanduku lile, wamelibeba malaika, baina samai wal ardi, juu wanaliona malaika wanakuja na sanduku baina mbingu na ardhi, ila indihi, mpaka mbele yake yule Talut. Walihadha, na kwa sababu hii, qala taala, amesema Mwenyezi Mungu atukishieo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara ila almalai min bani israila, hivi hujui kwamba au kwa maana kwamba hukuona, ila almalai, maana hujui, ila almalai, kutoka kwa hawa watu, min bani Israila, katika bani Israila, min baadi Musa, baada ya Musa, idh qalu linabiyyi lahum ba'ath lana malika, hawa watu katika bani Israila walisema kumwambia mtume wao, ib'ath lana malika, tutumizie sisi, tuletee sisi maliki, maanake mtu kiongozi mtawala, nuqatil fi sabilillahi, tupate kupigana vita, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Thumma qala ta'ala, kisha akasema Mwenyezi Mungu atukusheo, waqala lahum nabiyuhum, sasa mtume wao yule akawaambia wale watu katika Bani Israila, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, hakika Mwenyezi Mungu amewapelekea nyinyi Talut huyu kuwa ndio mfalme. Qalu, akasema anna yakunu lahu almulku alaina, wapi itakuwaje mtu huyu awe na ufalme juu yetu sisi? Wa nahnu ahqqu bilmulki minhu, na sisi ndio wenye haki zaidi kwa ufalme kuliko yeye. Naona hao Banu Israeli vituko vyao, neema kubwa kubwa, alafu na mabisho yao kubishana na Mwenyezi Mungu kwa upeo na bishana, na wameomba wenyewe na wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wao wanataka chaguo lao wao sasa, lakini alipopanga Mungu sivyo. Waqala lahum nabiyuhum, mtume wao akawaambia, inna ayata mulki, alama ya kujulisha kwamba huyu yeye huu ufalme ni wake yeye, an yatiyakum tabutu fihi sakinatu min rabbikum, ni kukujieni, an yatiyakum tabutu, kukujieni nyinyi sanduku, fihi, ndani ya sanduku hilo, sakinatun, kuna utulivu, min rabbikum, kutoka kwa Bwana wenu, wa baqiyatu, na kuna bakia, kitu vitu bakia, mimma taraka alu Musa wa alu Harun, katika vile walivyoacha alu Musa na alu Harun, watu wa Musa na watu wa Harun, yani wameacha Nabii Musa na Nabii Harun kama tulivyosoma nyuma, yani baqiyatu athari Nabillahi Musa wa Harun ala nabina wa alayhima afdalu salatu wassalam. Wa hiya hadhihi al-arba'atu al-ashya, navyo ni hivi vitu vinne tulivyozungumza nyuma. Wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-malaika. Sikia mambo hayo. Na bakaya hivi vitu bakia katika walivyoacha Nabii Musa na Nabii Harun, tahmiluhu almalaika, wanachukua malaika. Anasema anna taurata huna rudhaduha, kwamba Taurata hapa ilikuwa ndio vile vipande vyake. Huwa alladhi nazala fiha Taurat, ni ile ambayo ndani yake iliteremka Taurat katika hiyo rudhad. Fakullu alkutubi samawiyati, vitabu vyote vya mbinguni, nazalat ijmaliyan daf'atan wahidatan, imeshuka kwa ujumla kwa wakati mmoja. Ama alquranu, ama Qurani, fajamaa Allahu lahu baina an-naw'ain, Mwenyezi Mungu alikusanya kuikusanya Qurani sampuli mbili. Fanazala duf'atan wahidatan, ikashuka kwa mpigo mmoja mara moja tu.
Wanazala mujazzaan mufarraqan, na pia ikashuka kwa vifungu vifungu kidogo kidogo, ima kwa aya aya au baadhi ya sura kutoka sura kushuka sura kamili kamili, hasba alwaqa'i wal ahdathi, kwa namna ya mambo ya matukio yanayotokea na yale mambo yanayozukia, ala hasbi ittifaqi alasbab, juu ya namna ya kuafikiana na zile sababu inapelekea kushuka kwa aya au sura. Wa kullu hadha fi Ramadhan, haya yote mambo haya yameshuka katika mwezi wa Ramadhani. Hili ndio lengo kubwa tunazungumza Ramadhani na mambo yake. Sasa anasema atanzilu alawwal, kushuka kwa mara ya kwanza, ile ya mwanzo katika hizo mbili. Nazala min al-lawhi al-mahfudhi hakadha maktubun fi alwahin ila samai dunya, imeteremka kutoka katika al-lawh al-mahfudh hivi hivi imeandikwa katika alwah, katika mbao mbasho hizo, ila samai dunya, mpaka kuja katika mbingu ya dunia, ila makani, mpaka pahala hapo, fi samai, katika mbingu, fi samai dunya, katika wingu wa dunia, yuqalu lahu Baitul Izza, hapo pahala panaitwa Baitul Izza. Wudhi alquran fi dhalika albayt, iliwekwa Qurani katika nyumba hiyo. Hadha huwa tanzilu alawwal, na hii ndiyo kushuka kwa mara ya kwanza, hiyo ya kwanza hiyo alijmali, imeshuka yote kijumla. Wa kana dhalika lailatul qadri fi Ramadhan, na hiyo ilikuwa katika laila usiku wenye cheo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tayib, tumesema ittifaqi, kuna pahala pamezungumzwa ittifaq kwamba Qur'ani imeshuka Qur'ani naam, hapa hiyo kushuka kuja mpaka kwenye yote imeshushwa kaja mpaka kwenye Baitul Izza katika wingu wa kwanza wa dunia. Anasema wa dhakara al-ittifaq ala dhalik wa dhukira al-ittifaq ala dhalik, na imetajwa kwamba ni ittifaq, ulama wote wamekubaliana. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi anasema wala khilafa anna al-Qur'ana unzila min al-lawh al-mahfuz laylat al-qadri ala ma bayyanahu jumlatan wahidatan, wala hakuna khilafu kwamba Qur'ani imeshushwa kutoka katika lawh al-mahfuz kuja hapo palipotajwa katika usiku wenye cheo kwa yale tuliowabainisha. Hakuna khilafu kwamba imekuja yote jumlatan wahida, jumla moja yote, hakuna kuja kipande kidogo kidogo, yote imeletwa kwa pamoja. Faudhiya fi Baitul Izza, ikiwekwa katika hiyo Baitul Izza, fi samai dunya, katika wingu wa dunia. Thumma kana Jibrilu yanzilu bihi najman najman, kisha sina Jibril alayhi salam akawa anashuka nayo kidogo kidogo, fil awamiri wan nawahi wal asbabi, katika zile amri na katika makatazo na katika sababu. Aya sababu hizo, kwa nini ishuke aya? Aya inashuka nayo, aya inashuka kwa nini? Kuna amri, aya inashuka kwa sababu amri, watu kuamrishwa. Aya kwa ajili ya makatazo inashuka, aya kwa ajili ya makatazo. Tayeb, tanzilu thani, atanzilu thani, kushuka sasa namna ya pili, sampuli ya pili, huwa bidayatu nuzulihi ala nabii sallama, ni kule kuanza sasa mwanzo wa kushuka kwake kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bitafsil, kwa upambanufu, ai mufarraqan, manake kufarikishwa ikawa inakuja kidogo kidogo. Anzalahu Allahu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi layali wal ayami, ameiteremsha Mwenyezi Mungu hiyo Qur'ani kumshushia Mtume wake sallama katika misiku na michana, fi 23 sana, katika muda wa miaka 23, miaka 13 akiwa Makkatul Mukarrama na miaka 10 akiwa ndani ya Al-Madinatul Munawwara. Tafsiri al-Qurtubi inasema maneno haya, wakana awwal wahyi nazala bilquran au nuzila bilquran ala nabii sallama, wa ule mwanzo wa wahi alioshushiwa kushushwa kwa Qur'ani akushushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lailatu sab'i ashara min Ramadhan, usiku wa kuamkia mwezi 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukusheo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawma alfurqan yawma altaqal jam'an. Hiyo ndo aya ya mwanzo iliyoshushwa mwezi 17, usiku wa mwezi 17 akishushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mkiwa mmeamini kumwamini Mwenyezi Mungu. Wama anzalna ala abdina yawm alfurqan, na kuyaamini yale ambayo tuliyateremsha juu ya mja wetu siku ya Furqan, katika vita vya Badri. Yawm altaqal jam'an, yawm altaqal jam'an, siku ambayo amekutana makundi mawili. Faqawluhu yawm altaqal yawm alfurqan, yawm altaqal jam'an, siku ya Furqan ya kupambanua baina haki na batil. Naam, siku alikutana mapote mawili, makundi mawili. Huwa yaumu Badrin, nayo ni siku ya Badri. Tafsiri ya Qutubi, Imam Qutubi. Hii tafsiri ya Ibn Kathiri, sio Qurtubi, ya Ibn Kathiri maelezo hayo. Wanazala aidan fi Ramadhani daf'atan wahidatan, pia imeshuka Qur'ani vile vile katika Ramadhani mpigo mmoja yote. Walihadha qala ta'ala, na kwa sababu hii amesema Mwenyezi Mungu atukusheo, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeshushwa ndani yake, ndani ya mwezi huo wa Ramadhani alquran, imeshushwa Quran. Thumma qala subhanahu, kisha amesema Mwenyezi Mungu takatifu ambaye ni wake, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, ni uongofu kwa watu na ubainifu kutokana na uongofu na furqani, kupambanua baina haki na batil. Wasfu Ramadhani, yusifa Ramadhan, umesifiwa mwezi wa Ramadhani, hudan, kwamba ni uongofu. Wa hadhihi kalimatun balighatun inda alulamai, hichi ni kilima cha ufasaha kwa mbele ya wanazuoni rahimahumullah. Mithlu kalimati adha, mithlu kalimati adha, mfano wa kilima cha adha kilichotumika ndani ya Qur'ani. Fi dami alhaidhi, katika damu ya hedhi, wa nifasi, na damu ya nifasi, lilmar'ati, kwa mwanamke. Damu ya hedhi ni damu ya mwanamke anatoka ala sabili siha, yuko katika uzima. Damu ya jibila kimaumbile inamtoka kwa njia kwamba yeye ndio mzima, ile kutoka ile damu ndio dalili yeye ni mzima. Ni ada zao wanapata wenyewe kwa mwezi. Wa nifasi ni damu ya baada kuzaa mwanamke, na inakuwa anasema ni majumui ile ile damu ya hedhi iliyokuwa imekusanyika haijatoka kipindi yeye yuko na ujauzito. Fama kalimatu ablaghin fil madhi wadhammi min almasdari tasifu bihi shay. Naam, fama kalimatu ablaghin fil madhi wadhammi min almasdari tasifu au naam tasifu bihi shay fa in tasifa الشيء بكلمة هي مصدر فإنه يكون أبلغ في المدح أو الذم. Basi katika kilma kilichokuwa kilma chochote kilichokuwa cha balagha, fil madhi, katika kusifu, wadhammi, na kutukana, min almasdari, na kutokana na masdari, tasifu bihi shay'a, unasifia kilma kama hicho kitu, kama Mwenyezi Mungu alivyotumia hudan na hii adhan ni masdari hizo. Fa in tasifa shay'a bi kalimatin, ukisifu kilma kitu kisifu kwa kilma hiya masdari ni masdari, fa innahu yakunu ablaghu fil madhi au adham, inakuwa ndio cha ufasaha zaidi, kimekwenda mno kimaana katika kusifu au katika kutukana. Walaysa hunaka kalimatun ablaghu fi dhammi mithlu kalimati adha, hakuna hapo kilma chenye ufasaha na balagha zaidi katika kutukana mfano wa kilma cha adha. Fi wasfi damil haidhi wanufasa, katika kusifu damu ya mwanamke mwenye hedhi na damu ya mwanamke ya mwenye nifasi. Walihadha qala, na kwa sababu hii Mwenyezi Mungu amesema, wayasalunaka anil mahidhi, watakuuliza wewe kutokana na hii hedhi. Qul huwa adha, sema hiyo ni adha. Makuja kwa tanwi kwa masdari. Al-Baqara. Lam yakul mu'dhi, hakusema kwamba hicho ni hiyo damu ya hedhi ni mu'dhi, kasema adha. Mu'dhi ni ismu al-fa'ili, fihi adhiya, kwa sababu ndani yake kuna walam lam yakul mu'dhi, hakusema fihi adhiya, hakusema fihi maradhun, zote za kusema Mwenyezi Mungu, bal qala huwa adha, hii ni adha, ay kaannahu ainul adhiya wa ainul maradhi. Ndio makusudi kusema adha. Wanaofahamu lugha ndio wataelewa nini kimesemwa. Sisi lugha hatuelewi, tutaona sawa sawa tu, haya mambo ya lugha. Kwa hivyo kaannahu ainul adhiya wa ainul maradhi, hii hedhi au hiyo nifasi ndio nafsi hasa ya yale adhia, maudhi Na maradhi. Kwa hivyo wanaume wanatakiwa waepukane nayo kitu hicho, wasije akafanya starehe na wake zao wakiwa katika hali kama hizi. Walihadha qala, na kwa sababu hii Mwenyezi Mungu akasema, kul huwa adha, sema hiyo ni adhia. Maanake ni adha, ni aini, maanake adhia yenyewe ni adhia. Adha sio adhia kama ilivyotajwa ndani, huwa adha ni adha, mfasiri baba. Qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni, kalieni na umbali wanawake wakiwa katika hedhi. Naam, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, maanake wakalie mbali, sio kwamba wawatenge, wasistarehe nao tu kwenye sehemu za kawaida za kustarehe na wao katika hali kama hiyo, lakini starehe nyingine zisizokuwa hizo zimetajwa ndani ya vitabu, mtu anaweza kustarehe naye baina kitovu na magoti zifunikwe baina kitovu, kama Bwana Aisha radhiallahu anha, Bibi Aisha binti Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhuma anasema wakati yeye yuko ndani ya hedhi akijifunga izari baina kitovu na magoti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akistarehe naye na sehemu zisizokuwa baina kitovu na magoti. Sehemu nyingine zote mtu anaweza kustarehe naye mtu mkewe. Sehemu hizi baina kitovu na magoti zitakuwa zote ndio hazimo, na si mbele basi, asitakafahamu mtu mbele, mpaka nyuma kote huko kote, mzunguko wote asijakastarehe mtu na mkewe wakati yupo ndani ya hedhi au nifasi. Lakini kwenye kitovu kwenda juu, chini ya magoti kushuka chini, starehe namna mtakavyo mwenyewe. Wala takrabuhunna hatta yatuhurna, msiwakurubie mpaka wawe tahara. Manake ikiwa wanataka kufanya jimai, tendo la ndoa, ndio mpaka iwe hivyo. Fa in tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah, wakisha kujitoharisha basi waendeni wake zenu sehemu ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha sehemu kama hizo kwenda kuingia. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, Mwenyezi Mungu anatuambia nisaukum harthakum, harthukum, nisaukum harthukum, wake zenu hawa ndio bustani zenu. Fatu harthakum anna shi'tum, ziendeeni bustani zenu kama mashamba namna mtakayo, lakini mtu apite pale pale kwenye mlango uliowekwa, asipite milango mingine. Fahadha al-uslubu nafsuhu istamalahu subhanahu wa ta'ala fi Ramadhan, na huu uslubu huu, mweko huu, njia hii nafsi yake, mweko kama huu istamalahu, ameutumia subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu takatifu wa mawe ni wake na atukusheo, fi Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Fa innahu lam yaqul, hakika ya kusema shahru Ramadhan, hakusema mwezi wa Ramadhan, alladhi unzila fi alquran huda fihi huda, hakusema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran fihi huda, au annahu yahdi an-nas, au annahu min asbabi alhidayah. Hakusema hivyo Mwenyezi Mungu kwamba mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani, ndani yake kuna mwongofu, au annahu yahdi an-nas, au huo mwezi unaongoza watu, au annahu min asbabi alhidayah, au mwezi ni katika sababu za uongofu. Walakin qal, lakini Mwenyezi Mungu akasema hivi hudan linnasi, hali ya kuwa ni uongofu kwa watu. Kaanna Ramadhana kullahu tajassamat alhidayat fihi, kama ule mwezi wa Ramadhani wote wenyewe ule umejifanya kama ni mwili wa uongofu ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama ni mwili mzima uongofu, ile Ramadhani nzima ni uongofu manake. Thumma qala linnasi, kisha Mwenyezi Mungu akasema kwa watu. Ma qala lilmu'minina, hakusema kwa waumini tu, wala liswalihina, wala kusema kwa watu wema. Naona wakati umeshatuacha na bora tutakuja kuondoka. Fahadha al-uslubu nafsuhu istamalahu subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuondokea hapo. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda. Wa ila hadrati nabi sayyidina maulana Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi al-kiram. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Allahumma la tamna'na min al-ilmi bimani'in wa la taqta'na anhu biqati'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una.
Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqna halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahadha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa aqirra bi ridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akramu man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kirami ash-shurafa wa 'ala as-sahbi al-masabih al-ghurar. Allahumma adina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa khusak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.